Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Yeah, nite Mr. Official Dorenzo Mnyama OG, mtangazaji wa Moz Public TV. Hii ni Moz Public TV ambayo nakwenda kuletea kipindi murwa sana. Ya na imani utaenjoy mambo mengi sana. Tuanze na salamu mengine nafuata. Blaza, habari za saizi?
Fresh bro.
Ni kwema?
Mungu kwanza kaka.
Mambo mengine nasemaje?
Namshukuru Mungu.
Yeah, tumekukuta location, labda kuna ngoma ipi ambayo unatuandalia?
La, ni ngoma fulani hivi, dunia tunapita.
Dunia tunapita.
Yeah.
Ya, labda unataka kutufunza nini sisi watu ambaye tunaipata ngoma ya dunia tunapita?
Mi nyimbo zangu zote huwa zina ujumbe cause mkisikia tu lazima mtapata ujumbe na mtaelewa nyimbo zaidi. Kwa dunia tunapita ni yani nawapa kwanza title ya nyimbo, lakini mkisikiliza nyimbo ni mtaelewa nyimbo inamaanisha nini na inahusu nini. Ya maana mimi nyimbo zangu zinatoaga ni historia na kuelimisha watu.
Eti.
Yeah.
Eti labda hivi, labda ndugu zangu wa Moz Public TV wakataka kujua jina lako kwenye kamera zetu za Moz Public TV, labda unaitwa nani?
Mimi naitwa Frank, sio kwa jina lingine watu wananiita Mr. Walimwengu.
Na jina la Frank ndio jina lako ambalo ulipewa na wazazi au ni jina ambalo limetokana na kazi yako?
Kuna jina la ujanani, kuna jina la nani la wazazi, ko iko hivyo, hii jina ni la kazi.
Na Mr. Walimwengu ilitokana na nini mpaka ukapewa jina la Mr. Walimwengu?
La mashabiki walipenda kazi yangu ya Walimwengu wakanipa hilo jina la Mr. Walimwengu.
Labda ngoma ya Walimwengu ulipiga wewe mwenyewe au ulipiga na nani?
Nimepiga na Wizzy Gang, wengi wanafahamu hilo. Yeah.
Na labda kuipata hiyo collaboration ilikugharimu kiasi gani kuipata?
Da, tuseme vile ni maongezi kwanza na ushikaji, cause Wizzy ni mshikaji, kwa hiyo hawezi akanisumbua zaidi. Niongea kwanza kishikaji, japokuwa kazi ukiweka ushikaji mbele ya kazi utakuwa unaharibu. Aliweka kazi mbele na ushikaji, kwa hiyo tunaunganisha vyote viwili kwa pamoja. Kwa hiyo ndio maana tumefanya kazi nzuri zaidi.
Ya, lakini labda kwenye kipato ambacho mlikipata kwenye hiyo ngoma yenu mligawa wote au ilikuwa ni ya kwako mwenyewe tu ndio ulichukua?
Da bro, mimi mafanikio nikiyapata lazima nigawane naye kwa tulifanya naye. Bila yeye mimi nisingejulikana mpaka sasa hivi. Ya, ijapokuwa nilitangulia na jina langu, lakini ile nyimbo tuseme imenipushi na imenipa hatua ndefu sana. Kwa tuseme kipato tunagawa sote, nikipata kidogo na mpigia mwanangu yuko wapi, kuna baadhi ya nani maokoto hapa, njoo kwanza tuzingatiane yani.
Kwa mnafanya mkifanya wawili na mnashirikiana hata kwenye kugawa maokoto.
Yaani kawaida yangu hiyo bro, maana tulifanya naye kazi na aliumiza kichwa kama nilivyoumiza kichwa mimi.
Ya, na labda sasa labda mitaani mitandao ya kijamii inaongea mambo mengi sana na watu wengi huzungumzia kwanza Mr. Frank akipiga nyimbo yake mwenyewe haiendi na akipiga collaboration na Mr. Wizzy inatembea. Sijui na yenyewe inakaaje, unaweza kutuambiaje?
Da, hiyo ni uongo. Nyimbo zangu zinatembea bro. Nyimbo zangu zinatembea. Tazama nani za mwezi wa 40 imeenda. Ya, na tuseme ambayo nimepiga na Friend Boy imeenda, na hii pia ambayo napiga hapa itaenda kwa mashabiki zangu wananipenda pia watanisupport vikubwa.
Sio kweli hata kusema unatembelea nyota ya Wizzy Gang.
Sio kweli bro, sitembelei nyota yake, mimi na nyota yangu na nyota yake. Kwa wapo ambao anamchukia na wapo ambao ananichukia mimi. Kwa na wale ambao wananichukia mimi wenda wanampenda yeye, na wale ambao wanamchukia yeye wenda wananipenda mimi. Kwa kila mtu hapo kivyake. Wapo ambao wanamchukia yeye kule. Yeah.
Wewe kuchukia watu wakikuchukia ndo kupata mafanikio au ni kukosa mafanikio?
Kuchukiwa na mtu ya wale ambao wanakuchukia so hawatakupunguzia kitu kozi wapo ambao wanakupenda. So mtu achukiwi na apendwe na wote na achukiwe na wote. Wapo ambao watakuchukia, wapo ambao watakupenda, kwa iko hivyo.
Sio kwamba labda mtu akikuchukia anapenda aone ngoma yako pale ulipokosea aweke mtandaoni akurekebishe.
Inawezekana? Ya, inawezekana lakini sio hivyo.
Lakini si akitazama lazima tayari amekusupport.
Akitazama tayari ni support hiyo. Hata unanichukia vipi lazima utatazama ngoma yangu. Nikikutumia link lazima utafungua utajiuliza Franks amefanya kitu gani hapa. Yeah.
Wao bado wapo la bado tu wanakusupport.
Yeah, bado wananisupport na watazidi kunisupport.
Labda Mr. Franks ni mtu wa namna gani ukiwa nyumbani?
Da, mtulivu sana, Mr. Mpole sana. Na anakuwa mpole sana bro. Mtu simple sana.
Wanasema eti wanapenda wanawake sana, inakulazimu hadi muda mwingine unasahau kazi yako.
Haitokei bro. Mimi wanawake naweka nyuma, kazi mbele, wanawake nyuma. Kwanza mimi mapenzi no.
Na labda madirector wetu hapa nyumbani unamkubali nani?
Wote nakubali. Ya ambaye atafanya kazi nzuri mimi namkubali tu cause. Yaani ukinifurahisha kwa kazi fulani lazima mimi nitafanya kazi na wewe niangalie umefanya kitu gani. Ya umefanya maonyama gani, acha mimi kwanza nijaribu na wewe unifanyie hayo hayo.
Labda kwenye ngoma zako ushawahi kushirikisha madirector wangapi?
Kuna Tolo nisha kufanya na Tolo, GM, Pelva, Spy.
Yeah.
Ya, na Sebastian.
Na kati ya hao ulimuona ni yupi aliitendea haki ngoma yako?
Mimi naona watu wanafanya poa tu.
Ya, wanafanya ninavyopenda mimi. Kwa hakuna ngoma waliokosea wote. Ya, ijapokuwa binadamu hawakosi upungufu, lakini ngoma zilikuwa sawa na zimeenda sawa na zimekaa sawa kivipi.
Na kati ya wote ambao ulifanya nao kazi ni yupi ambaye ulienjoy sana location yake?
Kuenjoy kivipi na?
Yaani labda mlikuwa sehemu fulani alikuwa anakuonesha zingine njia ambazo wewe labda ulikuwa hujazifikiria za kufanya kitu kionekane kuwa konki.
Da, hapa alikuwa ni Spy amenionyesha mambo mengi hapa na Sebastian alinionyeshaga vingi sana kwenye ile ngoma ya Walimwengu.
Na kati ya hawa wawili Spy na Sebastian, uliona ni nani ambaye alikushawishi sana kufanya kitu kizuri na mpaka sasa bado anakusupport?
Sebastian ananisupport sana vikubwa na Spy pia ananisupportigi. Ya, na bado tunafanya nani location hapa. Naona mambo yake ambayo anaandaa hapo vizuri tu.
Na labda akikwambia umwangushe mmoja ubaki na mmoja kati ya Sebastian na Spy, unabaki na nani na unamwangusha nani?
Hey, hapo sasa ndo ngumu kwa.
Yeah, lazima inatokeaga hata kwenye mashindishano lazima mshindi apatikane.
Da, kwa mashina.
Yeah.
Hapo nitaangalia kwa nataka niangalie kwa video itakuwaje afu ndo niseme hapa ameniharibia, hapa ametengeneza. So
Kwa ndo ngoma yako ya kwanza kufanya naye au?
ya, hii ndo ngoma yangu ya kwanza hii.
Na labda kumpata kwako ilikuwaje na uligharimu shilingi ngapi kwa kumpata yeye?
Da, hiyo ni siri yetu si wawili. Kwa siwezi nikaweka public mambo ambayo tumelipana nini, kwa kuna mimi naweza nikampa 50,000. Huenda kuna mtu alikuwa anatamani ampe hata 200,000, 300,000. Akaangalia kumbe jamaa amempa 50,000, acha mimi nimpe hizo hizo. Kwa hiyo siwezi nikasema public bro, tunajuana mimi na.
Na labda ngoma yako ambayo unakuja kuiandaa kwa siku ya leo imegharimu shilingi ngapi kabisa kwa takriban, ukitazama hela ambayo umeharibu kutokana na location na mambo mengine ya labda ni shilingi ngapi ambayo umeshaharibu?
Kwa sasa hivi bado nimeharibu ni tuone. Yaani tuseme kwa maandalizi yote audio video.
Yeah.
Inaweza ikafika hata kwa 600,000 bro.
Ndio ambayo ishatupa chini kama uchafu.
Yeah.
Na bado unategemea mazuri, ukifanya ngoma hii na itarudisha hela ambayo uliharibu.
Lazima irudishe bro. Si unajua watu wananisupport. Na itarudisha.
Kwa hiyo unaamini watu wataipokea ngoma yako kwa upeo mkubwa sana?
Ni kawaida yao, maana hawaniangushi. Ndio kitu ninachowapendea.
Yeah, ndio hivyo yani. Ya, sawa, labda tungetaka tujue kitu kimoja. Hivi labda wewe ni msanii yupi ambaye unapendaga kusema hadi fulani leo nikipata naye collaboration nitaenjoy sana na nitamfundisha kitu ambacho labda yeye huwa anakosea?
Wasanii wote wa nyumbani nataka nifanye nao kwa sababu tunasapotiana si wote.
Yeah.
Mimi na mashabiki zangu na yeye na mashabiki zake. Kwa hiyo naweza ni kitu kushare mashabiki. Kwa hiyo nataka nifanye na wasanii wote tu hapa nyumbani. Yeah.
Na labda ngoma za hapa nyumbani wewe unaona zinaenda au kuna sehemu fulani bado watu wanafeli, wanashindwa kupeleka ngoma inavyotakiwa, wanafeli namna fulani?
Na sio kawaida ya ngoma ziendi kweli, sio nafiki. Ijapokuwa zinaenda kidogo, lakini kwa ile hatua ambazo zinapiga ni vizuri, lakini sio kawaida. Ya tuseme zinaenda ni kitu ambacho kinatufilisha kwanza ni support. Ya, na pia hivi ya Ulaya vinatuboa sana mwanangu. Kwa hiyo ukiangalia ma legend ndio anaendaenda, kwa hiyo tunaobakia tunavunjika moyo, da fulani ameenda. Yaani itakuwa ina maana kwamba kule ambako wanaenda hawatafanya kitu. So kwa hiyo hivi vya Ulaya vinatuvunja nguvu sana bro.
Oh.
Yeah.
Sasa kumbe labda malegend ambao wanaondoka na nyie ambao mnabaki, kuna malegend wenu wakienda huko tunawasikia hawapigi ngoma na wanakwenda kuzimika, labda shida ni nini inasababisha wanakaa kimya mpaka hivi?
Ndio kitu tunachojiuliza hicho bro. Yaani wakiondoka sijui kitu gani, labda tuseme ni busy na company zao hatujui.
Yeah.
Yeah.
Labda ungependa kuwashauri nini?
Wapambane tu kama ni wana nia na wana lengo na kazi yao, kwa wazidi kufocus kama brother Emoda na focus poa. Yaani kuna wengine wamekaa kimya sielewi. Maana toka Fighter ameenda sijaona kazi yake mpya, ila Emoda mimi naziona. Ya, ziko poa na nazipenda sana. Kwa wazidi kufanya kama Emoda anavyofanya.
Okay, labda unasema kule nani Sebastian ameshaenda, lazima wasanii watakuwa wanashuti na mambo yake yatakuwa yanaonekana sana, wasanii watafanya vitu ambavyo viko konki, labda wewe unakubaliana na hilo?
Ya, nakubaliana nalo. Kwa wakishirikiana tu watafanya vitu vizuri. Ya.
Watafanya vitu vizuri.
Ya, wakishirikiana tu lazima wafanye vitu vizuri.
Na labda sasa wewe kwa ngoma za hapa nyumbani kwetu kuna kipindi zilikuwa zinatembea kwa kasi sana hadi nje ya nchi zilikuwa zinapigwa kabisa, yani tukiingia maeneo ya DRC Congo inapigwa, ya maeneo mbalimbali inapigwa, lakini kwa sasa hivi speed imepungua, labda shida ni nini?
Da, shit. Tuseme mimi siwezi nikajua shida, lakini mimi najua ninachojua mimi sawa. Tuseme ni support imekuwa ndogo sana na promotion imekuwa ndogo sana. Ya, tuseme hivyo.
Kwa mnahitaji support na promotion nyingi sana.
Ya, promotion nyingi sana na support kubwa sana.
Labda tungetaka tuachie neno moja kwa mashabiki zetu wa Moz Public TV.
Ya, washabiki wa Moz Public TV nawapenda sana pia, mzidi kunisupport na mzidi kusupport Moz Public TV cause kuna mambo mengi sana tutayafanya na tutazidi kuyafanya, kwa hiyo tunaomba mzidi kutusupport. Asante sana.
Okay, ya na ulikuwa nami Mr. Official Dorenzo Mnyama OG, nyuma kamera ni Director Boaz.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.